Hii kitu hapa mingi nitasema kidogo katika matusi ambayo mengi ametukana, atakuwa amenikosea kwa sababu huenda ile day kama tungekuwa labda tumesema tumwache free, huenda angedhalilika zaidi ya. Sina ulimbukeni wa watoto wa kike wazuri yani, sina ulimbukeni huo. Kwa sababu kama ni kumiliki wanawake maarufu nilianza kumiliki kabla hajajulikani. Sawa, nikizungumza maisha mengine tofauti, sio kwa fedha wala sio kwa chochote. Sina kasoro za kusema naweza kukosa demu mkali wakati huo.
Yes, bana, mwaka tumeanza vizuri kabisa, au sio? Mungu amesaidia, siku zinaenda zinayoyoma, japo Januari kila mtu anasema la kwake, au sio? Mimi naitwa Nicky Tozi na leo ni siku nyingine nzuri, ni nafasi nzuri of course tumepata kukutana kupiga mastori yote ya mjini, au sio? E bana, mtu ambaye anafanya anaonekana muda huu hapa si mwingine ni Danson TK. Fanya kumfollow kwa Instagram account yake ili utishe zaidi, na usisahau pia kunifollow mimi mwenyewe. Ukienda pale ukiandika Nicky Tozi unatisha zaidi, au sio? Sasa mambo ni mengi kwenye mitandao ya kijamii na kila siku tunaona mambo mapya yanatokea, na of course sisi tupo kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kinatokea kwenye mitandao. Wale watu ambao unaona kwenye mitandao sisi tunawafuata live, tunapiga nao story, au sio? Sasa mmoja wa watu ambao leo nimepata nafasi ya kukutana naye si mwingine ni jirani yangu of course, Z Anto, mzee bwana na mambo mengi sana mjini, mambo ya binti kiziwi na nini, mara Wastara mara nini. Sasa tukaona kwa nini nisimtafute tukapiga naye story tukapata kujua vile ambavyo umekuwa ukijiuliza, au sio? Z Anto, mnyama mkali, mzee wangu, siku hizi unawaka sana mzee wangu.
Hamna, kawaida tu mwanangu.
Ukiwa na Wastara na nini mlivyokutana, ulikuwa unamwimbia sana mzee wangu.
Hayo simaanishi hivyo aisee. Hamna, simaanishi hivyo.
Wastara kina jambo.
Ah, sijui aisee.
Hiyo wakati mnaamka wote mnapakwa wote.
Ah, sitaki kulizungumzia sana hili, lakini kiukweli sijui yukoje. Yeah.
Hamuongei, hamna mawasiliano.
Kidogo mimi niko busy na mambo yangu na yuko busy na mambo yake, kwa hiyo kuna mawasiliano kidogo kama tumependa distance kidogo hivi.
Inamaanisha hakuna mahusiano kama yale ambayo yalikuwepo kipindi fulani hivi.
Hakuna mahusiano. Hakuna.
Nilifuatilia kwenye Instagram page ya Wastara, aliandika, aliwahi kupost nadhani akaandika caption fulani hivi ndefu sana akijaribu kumlilia, naweza nikasema alikuwa mume wake, Mungu amlaze mahali pema peponi, Sajuki, akisema kuwa amemwacha kwenye mdomo wa mamba. Mimi nilivyoona ule ujumbe nikasema Z Anto atakuwa amezingua mzee wangu. Kitu gani mzee umefanya? Mpaka mtu anamkumbuka marehemu, najua kuna kitu kweli kimetokea ambacho kinaumiza labda.
Sasa nadhani hiyo inakuwa ni sasa ni yeye na moyo wake, sijui alichokiona. Nadhani jibu kamili huenda atakuwa nalo zaidi kuliko mimi. Yaani siwezi kujua katika hisia yake mpaka anaandika vile alikuwa katika mazingira gani. Kwa hiyo nadhani atakuwa na jibu kamili. Yeah.
Ila clear kwamba wewe na Wastara hamko pamoja tena.
Yeah, kila mtu anafanya biashara zake wakati huu, yeah. Yeah.
Binti Kiziwi naye jambo.
Yuko poa, yuko poa kwa sababu muda mchache pia nimetoka kuwasiliana naye. Yeah.
Inaonyesha upo karibu sana na Binti Kiziwi sasa, sababu nakumbuka last time tulikutana ilikuwa kwenye show uwanja wa Uhuru, show ambayo iliandaliwa na serikali, mlikuwa pamoja, mnashikana mkono, mara mnaenda hivi wote. Mzee wangu tumerudisha majeshi ni.
Amna, unajua yani si hatuna uadui. Sisi hatuna uadui. Kwa hiyo kukaa pamoja, pengine kula pamoja, kutembea pamoja ni sehemu tu ya maisha, na kwa sababu uadui pia, kwa sababu hatuna hitilafu, na ndio sababu kubwa pia kuwa pamoja. Yeah.
Nyinyi ni wapenzi wa siri.
Siwezi kulijibu hilo aisee.
Okay.
Sisi washikaji tu bwana, sisi washikaji.
Siku ya kuzaliwa ya Binti Kiziwi, ulimposti pale ukamtakia heri, happy birthday mamito na vitu kama hivyo. Nikaona vile vile Binti Kiziwi akaja akajibu akasema leo umenitagi mume wangu, wivu umeisha, lakini hapo unajaribu kunikataa. Tuweke tu wazi. Mume.
Sasa labda kamaanisha kwamba nilikuwa, maanisha nilikuwa pengine huwezi sijui maana halisi ya comment yake, lakini tayari nilikuwa mume kwake. Kwa sasa kuandika kama vile bado sidhani kama jambo la kushangaza sana, sidhani. Naona ni kawaida kwa sababu tayari nilishakuwa hivyo kwake. Kwa hiyo kama kaandika hivyo basi tuichukulie tu kama ilivyo yani. Tuichukulie kama ilivyo.
Wanasema ukiwa nje ya mchezo haujui kile ambacho kinafanyika ndani ya mchezo, lakini ukiwa ndani ya mchezo unaona kile ambacho kinafanyika na unajua makosa yote, unajua ugumu wote, unajua urahisi wote ulipo. Tumeona Wastara akiolewa mara anaachika na vitu kama hivyo, na wewe mwenyewe tunaona sasa hivi kama unajaribu kama kusema hampo tena kwenye mahusiano. Ulikuwa ndani ya mchezo, unaona tatizo liko wapi? Wastara ni mtu aina gani?
Aisee.
Unajua hili swali limekaa kifitina kidogo. Hili swali liko katika kifitina kwa sababu unajua pointi zote wanaume huwa wanazihitaji. Unaweza kusema kitu negative, lakini kama kuna watu ambao hiyo negative wakawa wanaihitaji, ama unawezekana kasema positive, lakini pia watu positive wakawa wanaihitaji vile vile. Na yote ikamtengenezea mazingira ya kufuatwa sana au ya kukaliwa mbali sana. Kwa hiyo si jambo zuri sana kutaka kuongea deep kwa design kama hizo, lakini ni mtu tu ambaye na Max ni yuko normal kawaida, hana mambo mengi, hana vitu vingi tofauti tofauti. Ni mtu ambaye maximum yani amefocus zaidi katika ndoto ambazo ni mpambanaji, naweza nikasema hivyo, ni mpambanaji. Kwa mistakes za kimahusiano ni tofauti sana na tabia halisi ya mtu. Unaweza kuwa na tabia nzuri lakini ukatendwa kila siku. Hivi vitu vipo. Kwa hiyo yani huenda uhalisia wa tabia yake si sababu ya kumfanyia dumu na mwanaume au achane na mwanaume. Sio, kwa sababu pia hata huyu anayekuja, mwanaume ambaye anakuja anakuwa na tabia zake tofauti. Kwa unaweza kuwa na tabia nzuri lakini ukutana na mwanamke mwenye tabia mbaya, mwisho wa siku mkashindwa kuishi. Kwa siwezi kuitaka kuielezea kiundani kwamba yukoje yani. Yeah.
Binti Kiziwi ni moja ya sababu ambayo imefanya labda ukachana na Wastara.
Haihusiani. Haihusiani, si tofauti sana. Haihusiani kabisa.
Wewe na Wastara nani mwenye wivu sana?
Mi wivu sina. Ila Mungu anijalia nina nongwa yani. Nongwa? Nongwa nazo bwana. Na gubu yani. Gubu nalo aswa, lakini wivu sina. Sina wivu.
Mzee wangu unaongea sana.
Nakwambia kitu, sifa ya mwanaume anatakiwa awe na gubu.
Okay.
Asiwe mwenye wivu. Wivu tunatakiwa tuwape nafasi hiyo watoto wa kike, lakini gubu anatakiwa nalo awe nalo mwanaume. Zile umeenda unarudi unaongea unanungunika kama dondola, yani zile zipo, yani zinatakiwa ziwepo yani. Mangumi vitu ya hizo ya mambo mengine, lakini gubu mwanaume anatakiwa awe na gubu yani. Yeah.
Ila sasa tumeona tutulia kwanza na Binti Kiziwi. Tegemee ndoa, harusi, tuvae kanzu.
Dah, hayo mengine bado sijayajua ise. Kwa sababu si washikaji tu bwana. Si washikaji tu.
Zedi unanificha, lakini kila tukitembea kwenye mitandao ya kijamii tunaona mko wote, kwenye matukio tunakutana mko wote, mpaka video mzee wangu kamweka tena kama video vixen, mchape na vitu kama hivyo.
Sasa vitu vingine biashara, kuna vitu vingine biashara, lakini kwa sababu pia tunafahamiana, tuna discuss vitu vingi tofauti tofauti, tunashauriana kimaisha. Kwa tuna sababu ya pengine kukaa karibu kwa design hizo kwa sababu tuna share vitu vingine tofauti. Lakini mahusiano sasa hapo jambo lingine tofauti ile yani. Yeah.
Anyways, kwenye mitandao ya kijamii mambo ni mengi, na moja kitu ambacho nilikiona kimetrend sana kikuhusiana na wewe ni kuhusiana na issue ya wewe na Nicole Jobel. Hivi wewe na Nicole Jobel kwanza ni washikaji?
Hatuna ushikaji ese. Hatuna ushikaji kabisa yani. Max tulikutana, mimi nasema tulikutana mara moja. Tulikutana kwa siku moja ambapo sisi, mimi na timu yangu tulipokea wito kutoka kwao. Sawa, wanatuhitaji kwa sababu zao fulani. Sitaki kuziongelea kiundani. Wanatuhitaji kwa sababu zao fulani. Kwa hiyo alitumwa mtu atutafute na akatutafuta akatupata. Mwisho wa siku tukaenda kuweka meeting nao, tukakaa nao chini, tukaongea nao. Kulingana na vitu tulivyoongea nitaviweka kidogo private kwa sababu sina uadui naye. Kwa kuna baadhi ya vitu vingine naomba nivifiche kidogo, sawa. Lakini nakumbuka ilikuwa ni siku ya mwaka mpya. Siku ambayo target yetu si ilikuwa tumesha plan kwamba tunatakiwa tukafunge mwaka sehemu fulani, tukawa tumeshajiwekea hivyo. Kwamba sisi ile bata letu tunaenda kumalizia sehemu fulani. Lakini tulipopokea ule wito, nikaona hakuna namna. Ngoja twende tukasikiza wanachotuitia kitu gani. Kwa hiyo tukaenda tukakaa nao. Tukala nao kwa sababu wengine walikuwa hawajala, wengine wamekula. Kwa hiyo tukala nao pale, tukanywa nao kwa muda ambao tulikuwa tumekaa pale. Ilikuwa mapema tu kama saa 4 saa 5. Kwa hiyo tukaweza kumeet nao kwa muda huo, lakini baada ya hapo tukabadili kijiji, tukasema bwana, kwa muda huu tuliokuwa nao inabidi mwaka tukafungia sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo tukatoka pamoja, sisi, mimi na timu yangu na wao na yeye na timu yake pia, tukaelekea upande wa Seacliff. Sasa haya mazonge mazonge mengine yote ndio yametokea huko sasa. Mistake zilizojitokeza. Unajua tu kiukweli, ile siku ilikuwa ni siku ya furaha kwa kila mtu, sawa. Kwa hiyo watu wenye kupombeka walipombeka sana, sawa. Kwa hiyo kila mtu maximum alijiachia kwa design kama hizo. Sasa kuna kitu ambacho huenda labda nikitaka kukirekebisha katika mistake ambazo zimejitokeza. Unajua mitandao ya kijamii ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku, hususan kama sisi wasanii na hata wasio kwa wasanii pia. Instagram imebeba maisha yote halisi ya sisi binadamu, sawa. Furaha zetu huwa tunashare na watu, stress zetu wakati mwingine tunashare na watu mitandaoni.
Tunapokula, tunapolala, yani imebeba maisha ya design zote, haina limit kusema bwana jambo fulani basi haliruhusiwi. Labda jambo ambalo haliruhusiwi la faragha sana ndio ambalo haliruhusiwi. Lakini maisha halisi ya nje, utani, sometimes ugomvi tunauona mitandaoni, kila kitu kipo. Kwa hiyo Instagram imebeba kila kitu. Sasa hapa kuna huenda kuna sijui nisemeje, sijui kuna elimu kidogo ya kimtandao imekosekana hapa. Kwa mfano, wakati zile situation zote zinatokea ilikuwa ni muda ambao sisi tunatoka club. Ilikuwa kama saa 1:30 asubuhi nadhani, kitu kama hiko. Muda ambao tayari watu washapendeza vya kutosha yani, sawa. Waliokunywa wamekunywa, waliofanyaje wamefanya. Mimi situmii kilevi chochote, situmii bangi, nani pombe wala chochote, sawa. Sasa kundi letu takriban watu wote walikuwa wanywaji, hakuna mtu ambaye alisalia tofauti na mimi, sawa. Sasa mistake iliyokuja kujitokeza wakati sisi tuko ndani ya club, kuna watu wengi walikuwa wanatushoot tunaowajua na wasiotujua. Watu wanatushoot, wengine wanamtegea Nicole amekaa na ile container lile, watu wanashoot design kama hizo, sawa. Sasa matukio yalikuwa ni mengi, na kwa sababu watu katika kitungi huwezi kumzuia mtu yoyote design kama hizo, watu katika furaha zao, sawa. Sasa tulipokuja kutoka nje, kuna watu wengine pia waliendelea kutushoot, tunaowajua na tusiowajua pia. Watu wengine wanatupiga picha, watu wengine wanashoot hivi clip clip kupitia simu, lakini sasa kuna watu walikuwa wanapiga kelele sana pale nje baada ya kumuona Nicole vile alivyo na lile zigo kule nyuma kule, sawa baba. Umeona kicho kuja kujitokeza sasa katika zile fujo fujo, kwa sababu pia alikuwa yuko maji sana, akawa anajibishana nao kimaongezi, kitu ambacho kwa upande wangu na kwa upande wa timu ambayo tuko nayo, kila mtu anasema ah, bwana Nicole kama anatuchelewesha kwa sababu muda ulikuwa umeshaenda, najua anakaribia kuchomoza. Sasa bwana Nicole kama anatuchelewesha kwa sababu anaongea sana na watu na yuko maji sana, cha msingi tumcontrol arudi katika gari tuondoke. Mistake zilitokea hapa. Sasa wakati ama mwingine anaendelea, kuna washikaji wengi wengi tofauti tofauti ambao wote tulikuwa tunatoka ndani ya club, hatuwajui, walikuwa wanamzingua sana Nicole. Wanamuita, wanafanya nini. Sasa dada yake akaniambia, bwana, cha msingi hebu jitahidi kumcontrol Nicole, umvute aje katika gari tuwahi kuondoka, kwa sababu mimi natakiwa nielekee kazini. Dada yake ananiambia hivyo. Nilichokifanya nikamcontrol kweli awe mtoto wa kike, nikamvuta, nikajaribu kuongea naye, nikaongea naye kwa utulivu sana, nikajaribu kuongea naye na kweli bahati nzuri alinisikia. Nikaweza kumcontrol mpaka kufika katika gari na katika gari kuweza kumuingiza ndani. Sasa zile clip zimepatikana kipindi ambacho mimi namchukua mtoto wa kike na sikuwa nafahamu kama kuna mtu ameshika kamera na nishoot design kama hizo. Sikuwa nimeitilia akilini kwa sababu akili yangu ilikuwa imefocus kwa mtoto wa kike. Nadhani hata ukiangalia zile clip utaona kabisa kama sikuwa nafahamu ambacho kinaendelea zaidi, kwa sababu nilikuwa nimeipa kamera mgongo. Kwa hiyo nikamcontrol mtoto wa kike, nikamvuta, na hata zile clip zinaonyesha hivyo. Najaribu kuongea naye kama nambembeleza, namvuta hivi mpaka tunafikia hatua ya kuingia katika muda ambapo anaingia katika gari. Kama utakuwa umeangalia zile clip vizuri, ziko mbili. Hii clip nyingine inaonyesha niko mimi kama nimemshika, lakini kuna mtu mwingine pia, kuna mkono wake unaonekana. Tulichokuwa tunakiongea pale ilikuwa tunamforce aingie katika gari, sawa, lakini katika hali ya kumtuliza, bwana, bwana Nicole, hebu ingia katika gari, sawa. Katika hali zile za yani kwanza kiukweli, yani zile situations sijui watu wasema bwana jamaa kakumbatia mzigo, sijui kashika kiuno, sijui yani kwa wakati ule sikuwa na fikra hizo, kwa sababu akili yangu ilikuwa ni katika hali ya kumbembeleza. Tulikuwa tukimwacha narudi kwa nani, kwenda kujibishana na wajamaa ambao walikuwa wanamzingua zingua, sawa. Kwa sasa tukawa tumemshika, bwana bibi, hebu ingia katika gari tuwe kuondoka bwana, jua linatoka hivyo, sijui katukuta design hizo yani, sawa. Na ukiangalia hata ile mazingira zile situations za pale, dada yake nadhani alikuwa anaonekana, dada zake wawili walikuwa wanaonekana kwa mbali. Sawa, na hakukuwa na kitu kikubwa sana cha ajabu. Kwa maana tulikuwa na force, bwana ingia katika gari tuondoke, ingia katika, yani issue ilikuwa iko hapo.
Ila mzangu, ile clip ambavyo mimi nimeiona, of course zilikuwa mbili na zote mbili niliziona. Ulikuwa unashika kiuno, yani ulikuwa kama una nani fulani kama uoga uoga na of course kwa kile ambacho amekiongea mwenyewe Nicole Joyberry, ameongea vitu vingi sana na mimi ni moja tu ambayo nimeona. Nakumbuka alipost akaandika Z Anto sijui na nini usitafute kiki na vitu kama hivyo, kama mziki wako umesanda. Yani kuna maneno aliyoongea kwamba hakupendezwa na kile ambacho wewe ulikifanya.
Hapana, mimi nilichokuja kukiona na nimepitia pitia vitu vingi tofauti tofauti, nilichokuja kukiona kuna caption ambazo zilikuwa zinaandikwa baada ya ile clip kuwa inatembea. Hii ndio ambayo imeleta hitilafu. Kwa sababu kwa mfano kwa mazingira ya kushikwa au kuguswa, sidhani kama kuna dosari ambayo ipo pale, sioni kama kuna dosari. Yaani kwa mfano kama kumshika nini, kushika mgongo, kushika kiuno, kushika mkono, yani sioni kama dosari, yani sijaona yani. Kwa sababu yani zile video sijaona kama kuna ubaya wa chochote katika kile, sijaona, sawa.
Lakini nilichokuja kukiona hitilafu zimekuja, kuna vitu vile. Kwa mfano mimi nimepokea komenti mbili kutoka kwa upande wa Nicole, sawa. Kama nimejinadi kuwa nimejitangazia kwa sijui demu wangu. Hii point ya kwanza. Miongoni mwa comment ambazo nimezipata kutoka kwake. Kwa maana jinadi kama baada ya zile clip, maana katika zile clip nimetengeneza kama mazingira ya kuwa yeye ni demu wangu. Design kama hizo, kitu ambacho yani kwangu nikaona tofauti kabisa yani. Yani tofauti kabisa kwamba mimi binafsi unajua mimi sina, yani sina ukame wa kusema labda ile naweza kueti kukutana mtu wa kike kwamba labda na uhaba sana wa madem, basi nikutana mtu wa kike yote mzuri bwana huyu demu wangu, ile hali sina makubaliano naye yote. Yani upuuzi huo siufanyi kwa sababu sina ulimbukeni wa watoto wa kike wazuri, yani sina ulimbukeni huo. Kwa sababu kama ni kumiliki wanawake maarufu nilianza kumiliki kabla hayajulikani. Sawa, nikizungumza maisha mengine tofauti, sio kwa fedha wala sio kwa chochote. Sina kasoro za kusema naweza kukosa demu mkali wakati huo. Wala sina umaskini kusema naweza kummiliki mwanamke yote kwa sababu ya kigezo cha pesa. Sina umaskini huo, sawa. Kwa naweza kuishi maisha yote tofauti ambayo nataka. Na hata kama angekuwa labda pengine anasema labda thamani yake anaweza kwa usiku mmoja labda milioni 3, sishindwi kuilipa hiyo pesa. Lakini sikuwa na mazingira hayo. Siwezi kujinadi kwa mtu ambaye sina makubaliano naye. Hii ya kwanza naomba afute. Lakini la pili, awe na elimu ya kimtandao, ajue mazingira ya maisha ya mitandao yakoje. Kwa sababu katika zile clip hakuna dosari yoyote kusema kwamba labda ni ya kudhalilisha. Hakuna. Ziko normal, ziko kawaida. Lakini nilichokuja kukiona kwa sababu huenda ana elimu ndogo ya kimtandao, ndio sababu kubwa hizi hitilafu zimetokea. Na hasa baada zile caption kuwa nyingi bwana, Z Anto na Nicole kuna nini? Z Anto na Nicole kuna wapenzi, zile baada kutokea zile ndio nadhani akashout zaidi. Sasa nikija kuziangalia zile caption, kitu ambacho nitakilaumu upande wake ni swala la kuzipokea tofauti ilhali maisha mtandaoni yanajulikana jinsi yalivyo. Kwa sababu kuna watu wa mtu akipata picha tu tayari caption anajua mwenyewe ataandikaje. Sasa hii alikuwa anapaswa kuangalia kwa umakini sana hivi vitu, kwa sababu hata mimi nilivyoposti sikuweka caption ambayo ilitembea zaidi katika page za watu, ilikuwa tofauti. Kwa hiyo hapa alikuwa anatakiwa kidogo ajue namna mitandao jinsi ilivyo na tabia zetu za vile tunavyotawala mitandao hususan watu wa udaku, ajue namna wanavyochezaga na hii mitandao, asiwe mgeni na mtandao. Hii kitu hapa mimi nitasema kidogo katika matusi ambayo mengi ametukana, atakuwa amenikosea kwa sababu huenda ile day kama tungekuwa labda tumesema tumwache free, huenda angedhalilika zaidi ya, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliweza kumcontrol Nicole kuweza kuingia ndani katika gari haraka isipokuwa ni mimi katika ile sehemu. Hata dada yake alishindwa kumcontrol, alikaa katika gari pembeni. Na ile clip nadhani anaonekana dada yake yuko pembeni. Alishindwa namna kumcontrol mdogo. Sasa hizi ni mistake, lakini sitaki kumlaumu sana kwa sababu huenda ana elimu ndogo tu ya kimtandao. Yeah.
Inaonyesha kuna maneno mengi sana ameongea. Nataka niambie baadhi ambayo yalikukwaza sana, yani yalikuumiza. Unajua sisi watoto wa kiume hatuongei sometimes, tunabebaga moyoni. Ni lipi ambalo aliongea likakukwaza sana?
Kaongea vitu vingi. Mi na tabia moja. Mi mara nyingi huwa maneno hayaniathiri. Maneno huwa hayaniathiri. Yaani labda ukinitia alama katika mwili hapo ndo tuna shida au ugomvi mwingine. Lakini maneno yananisumbua kwa sababu hata ukitukana mfano, unaweza kunitukana asubuhi mpaka jioni, lakini kama nitakuwa sina doa katika mwili sina habari na wewe, yani sina shida. Matusi hayanisumbui yani. Kwa hiyo kama kaongea, niliona baadhi ya vitu vingi na kuna vitu vingine alikuwa mimi sikuingia katika akaunti yake. Na kuna watu lakini walikuwa wali screenshot baadhi ya vitu akanitumia, nikaona matusi mengi nini, sijui anazungumzia kwamba nimempa mtu sijui hela, yani aposti hiyo clip kwa ujumbe kwamba yeye ni demu wangu, design kama hizo. Yani kama katika hali fulani ya kutengeneza kiki. Nikaziangalia zile issue, nikasema sina nafasi ya kuzijibu, nikaachana nazo tu hivyo. Yeah.
Anyways, wewe mwenyewe uliposti zile video mbili, zote mbili ulizipost nadhani, na mimi nilifuatilia na nikaona kuna caption moja uliandika pale 2021 tutafuteni pesa. Kwa nini uliandika vile na uliposti ile clip?
Picha na caption ni vitu viwili tofauti. Lakini sisi tulikuwa tunafunga mwaka na tumefungua mwaka pia. Nikizungumzia 2020 ilikuwa ni mwaka ambao watu wengi walipanga malengo lakini yalikufa kwa sababu ya changamoto zilizopo. Lakini wakati huu ni mwaka sahihi zaidi ya kutimiza malengo ambayo tuliyaacha kipindi cha nyuma. So nikawa nimeandika caption makusudi kwa sababu muda ule sisi ile saa 1:30 asubuhi sisi ndio tunatoka ndani ya club. Sawa, saa 1:30, ilhali watu wengine huenda muda huo wamelala, sijui ndio wanaamka zao katika mishimishi zingine tofauti. Sasa tulikuwa na tofauti kidogo. Mimi nimezungumzia kwamba tutafute pesa 2021 kwa sababu nyingine tofauti na hiyo clip.
Sababu nyingine tofauti, lakini si tulitoka kutumia wakati ule. Kwa hiyo tutafuteni pesa kwa ajili ya matumizi ya kimaisha ya kawaida, bata na vinginevyo. Yeah. Yep.
Oya, tutafuteni pesa, au sio? Sasa Z Anto umekuwa very supportive kwa Harmonize. Nakumbuka hata ushamba ulienda na jinsi ambavyo mnasapotiana wasanii na wasanii. Baadhi ya watu wamekuwa wakiuliza Z Anto labda kuna ngoma ambayo inakuja na Harmonize au kuna chochote ambacho anakifanya na Harmonize ukiachana na muziki na nini.
Hapana, bado sina mchakato nao wa kufanya nao kazi kwa wakati huu. Huenda miongoni mwa vitu ambavyo niko na plani navyo ni kufanya kazi na moja kati ya watu ambao wako pale. Hii ndio ndoto ambayo niko nayo na huenda panapo hai na uzima itakuwa.
Nani mzee wangu kwanza?
Naomba niache chini ya carpet kidogo kwa sababu wakati huu na vitu vya kushangaza sana vitakuja, hususan katika collab ambazo tayari nimeshaziplan. Kwa hiyo tuombe uhai na uzima kwa sababu huenda ikawa hii ni silaha yangu wakati huu. So tuifunike kidogo.
Huyo msanii ambaye anataka kufanya naye kazi ambaye yupo pale Konde Music Worldwide, ndio msanii ambaye amekuwa ukimwangalia ambaye labda anakuinspire na kazi zake nzuri.
Nachokiangalia mara nyingi huwa naangalia ubora wake, lakini pia naangalia wafuasi wake waliosimama nao nyuma, wanamsupport. Hiki ndio jambo kubwa ambalo naliangalia kwa sababu jina ninalo tayari, uwezo tayari ninao. Kwa kitu ninachokihitaji wakati huu ni kushare mafansi na mtu, lakini kufanya kazi na mtu ambaye Max ni bora zaidi, ni ambaye anafanya vizuri kwa wakati huu. Hii ndio ndoto yangu ya. Yeah.
Huyu mtu ni rapper
Hapana, ni mwimbaji tu wa kawaida.
Ibra,
Sijui, tuombe uhai tuna uzima.
Kid au Chill?
Siri yangu.
Anyways, mwaka ndo tunauanza bado mpya kabisa, na naamini kuna watu wanakufuatilia, mashabiki wako ambao kila siku wamekuwa wakiamka tu wanasema Z Anto leo amefanya nini, wanakufuatilia kwenye peji zao, peji yako I mean. Una lipi la kuambia au kuna yapi ambayo umewaandalia na nadhani muda sahihi sasa wao kuyajua?
Na vitu vingi, lakini kitu kimoja kikubwa ni kutambulisha tu ujio wangu rasmi. Wakati huu tayari nimeshaandaa kazi nyingi za kutosha, na ndoto yangu nadhani kila mwezi yani nisiwe na kazi chini ya moja. Hii ndio ndoto yangu. Natamani kurelease ngoma moja mpaka mbili ndani ya kila mwezi. Na nadhani target yangu ya huu mwaka mzima itakuwa ni hivyo. Mpaka pale nitakaporidhika kusema bwana, sasa hivi nimesimama katika kiwango ambacho nakihitaji. Hii ndio plan yangu. So nahitaji support, nahitaji nguvu, lakini kubwa zaidi nahitaji masikio yao tu, kwa sababu naamini kuwa nilivyo navyo ni vitu ambavyo kidogo vinaweza vikaleta challenge kubwa kama wataniazima masikio yao. So wategemee back to back ya Z Anto wakati huu, na hii ndio plan yangu. Sina ndoto ya album, sina ndoto ya kufanya EP kwa sababu sioni faida yake. Target yangu mimi ni ngoma tu juu ya ngoma. Yep.
Huna mpango wa kufanya album wala EP kwa sababu haoni faida yake, na naamini kabla ya kusema huoni faida yake, naamini ungekuwa umeshafanya na ungekuwa ushajua. Kwa nini umesema hivi?
Naona wengi wanafuata mkumbo katika hili. Wengi wanafanya EP, wanafanya nini, lakini sijui wanachokiingiza, sioni biashara katika hiko ambacho wanakifanya. Kwa wanafanya huenda kwa sababu fulani kafanya. Sasa mi biashara kufuata mkumbo sina. Na nachokiangalia naangalia target za biashara zikoje, naweza nikanufaika katika nini? Kwa sababu kabla sijaamua kurelease ngoma na kuwekeza pesa katika maandalizi ya kazi, tayari nilishaangalia hivi vitu vyote kwa undani zaidi. Kwa hiyo sijaona faida ya EP kwa mimi kama mimi, na hata kwa wasanii wengi kama watalichunguza hili jambo hili, sioni kama lina faida kwao. Wachache wana nafasi ya kunufaika kwa sababu tayari wameshateka cloud kubwa, lakini pia wana mtaji watu hawa wananufaika, lakini kwa wale wenzangu na mimi wale, watapoteza tu muda na nguvu yani. Kwa hiyo sioni sababu. Yeah.
Playmaster imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi. Chagua tu mchanganyiko wa namba 5 kutoka 0 hadi 9 na kuzidisha pesa zako mara 2, mara 5, mara 50, mara 500 na mara 5,000 kulingana na namba zilizolingana. Draw hufanyika kila baada ya dakika 30. Hatua ni rahisi sana. Fungua menyu ya mtandao wako, ingiza namba ya biashara ya Playmaster, anza na T kama kumbukumbu, kisha andika namba zako 5 pendwa. Chagua kiasi cha pesa unachotaka kubashiri, kisha utapata SMS ya uthibitisho na mwingine baada ya draw. Kwa msaada zaidi tembelea pmbet.co.tz au chukua5.tz.